Asante sana waziri. Haya bro.
Kama sasa wewe mheshimiwa umemaliza yote, kwa nini ulikuwa unaomba? Kwanza kabisa ningependa kuwashukuru Bishop wetu Bishop Daniel Lemedada, Lomedada ya? Yeah. Mheshimiwa ambaye ni Deputy Governor wetu, PS wetu Kello Harsama, na ndugu yangu Mheshimiwa Lekuton, na wananchi wote wa Kristo wa hii kanisa ya AIC sehemu ya Mount Kulal. Bwana asifiwe. Amjambo. Super. Anda super again. Meisisi Yesu. Very good. Asante sana. Kwanza kabisa nimefurahi sana kufika hapa. Tangu nisaliwe mimi Bishop, unajua mimi ni kijana wa AIC. Nilizaliwa na pastor wa AIC ambaye sasa ni Reverend na ni naibu mwenyekiti wa region yetu. Ya pili, nilipozaliwa nikapelekwa Sunday school. Hii kuongea yangu yote nilipata ujuzi na nikapata ujasiri kwa sababu nilipelekwa Sunday school. Kwa hivyo kama sio kanisa ya AIC singekuwa waziri leo. Mimi kila wakati ninapotembelea sehemu mbalimbali kanisa, ambaye nasisitiza zaidi kama tunataka watoto wetu wasonge mbele kwa maisha, mimi nasisitiza zaidi ya kwamba tuweke bidii mambo ya Sunday school. Na ndio nimefurahi sana, watoto ni wengi sana hapa. Hawa ndio Yesu alisema waje kwangu kwa sababu watoto ni wake. Na hata katika hii huduma ambayo tunafanya, wakati tunatumikia Mwenyezi Mungu, ni vizuri kujenga msingi bora kwa watoto wetu. Na watoto wetu watapata msingi bora kama watapata mafunzo ya kutosha katika Sunday school. Pia wakati nilikuwa kwa Sunday school, tulikuwa tunaombea wamishonari kwa Kenya mzima wa AIC, na tunawaombea wenye wako dunia mzima. Wengine walikuwa hapa Rendile. Na mimi nilikuwa naomba Mungu sana siku moja nikutane na Warendile, kwa sababu niliambiwa ni watu wazuri, ni watu wamebarikiwa, ni watu wameumbwa vizuri na Mwenyezi Mungu. Alichukua muda mrefu na akawapatia shamba kubwa. Ya? Kwa hivyo nikiwa hapa nina furaha sana. Hata nikiwa Senate, mnajua nilikuwa nikiongea nikitetea watu ambao ni marginalized, nilikuwa nasisitiza Warendile kwamba lazima tufanye Kenya ambaye Rendile anaweza kuwa rais ya Kenya. Kwa hivyo nikiwa hapa niko kabisa nikiwa nimefurahi sana. Hata wakati mnasema oh, Murkomen amekuja sehemu ndogo, hii ndio sehemu nimekuwa nikitafuta kukuja na nitarudi tena. Ya, na nitarudi tena. Mimi ni waziri wa Kenya, lakini nikiwa pale katika baraza la mawaziri, mimi ni mtetezi wa jamii ndogo ndogo. Mimi nikiwa Senate nilikuwa ni mtetezi wa jamii ndogo ndogo ambao na sehemu za Kenya ambayo imetengwa. Nikiwa Senate nilitumia muda wangu mwingi kutetea mambo ambayo yanahusu sehemu ambayo ni marginalized kwa Kenya mzima. Hata mpaka nikapoteza kiti yangu kwa Senate nikitetea mambo ya watu ambao wanatoka sehemu ambayo wametengwa. Mnajua hata mimi niliongea kwa wale wanafuatilia mambo ya Senate, kuna wakati niliongea kabisa mpaka nikasimama karibu nirukie meza nikimwambia speaker kwamba, mnakumbuka nikiambia speaker, don't sacrifice Kenya, kwa sababu ilifika wakati ambao kulikuwa na mswada katika seneti ambayo nia yake ilikuwa ni kuumiza sehemu ambazo ziko marginalized areas, ambayo ni ASAL areas and arid and semi-arid, sehemu ambazo pia iko na ardhi kubwa, na watu walikuwa wanasema kwamba pesa igawiwe tu kwa msingi ya population. Mimi nikasema hapana, na wakatudanganya, wakaweka pesa kidogo huko kwangu Elgeyo Marakwet ati ndio mimi nipige kura. Nikasema hata hiyo pesa yenye inaenda Elgeyo Marakwet ipotee. Kama Kenya yote hailindwi, hakuna haja kulinda kona moja ya Kenya, kwa sababu sisi tunaamini Kenya yetu ikuwe ni sehemu moja.
Kwa hivyo watu wa Marsabit nawapenda sana, watu wa Laisamis nawapenda, watu wa Mount Kulal nawapenda sana, na kama mnanipenda vile nawapenda, mnipange pia ndio nipate makao nikuwe naishi upande huu, ya? Ndio nikikuja nakuja sasa nyumbani ya kuishi. Tumeelewana? Kwa hivyo ninawashukuru sana kwa hiyo. Pia ningependa kuambia kwamba kwa niaba ya Rais, Rais Ruto anawapenda ninyi sana, na nyinyi mmeonyesha upendo wake kwake. Wakati tulipiga kura ya 2022 hapa hii constituency na haswa hii jamii, mlimpatia rais 80% of the votes ama 90, almost 90% of the votes. Na hata kuna watu walikuwa wanataka iende mbali ingine, lakini mlifurahia mkampatia yeye kura. Nashukuru huyu mheshimiwa wenu Lekuton aliniambia mchana alikuwa kwa Azimio, lakini usiku alikuwa anasema tupatie kura kwa mheshimiwa rais. Kwa hivyo mimi nawashukuru sana. Shukuru mheshimiwa hapa Kello Harsama na wengine ambao wamesimama na rais. Sasa baada ya hiyo kura hiyo ilipita, sasa tunalenga na rais amesema anataka kuunganisha Wakenya wote, anataka kupatia maendeleo sehemu hii kwa kila mmoja. Ndio unaona anapanga mambo ya maendeleo ili wasaidie ninyi. Hata ile barabara mmesema ya Laisamis kuja hapa Loiyangalani, haitatosha ile barabara inapita upande ule mwingine. Hata rais ako na mpango ya hiyo barabara ya kutoka Laisamis kuja hapa Loiyangalani. Yeye ameweka katika mpango ya serikali. Mimi nasema hivyo kwa sababu nilikuwa waziri wa barabara na ilikuwa mmojawapo ya yale rais anatafuta pesa kutoka wadhamini ili tuweze tukajenga barabara ambayo itatuleta sehemu hii. Hii sehemu iko na maana sana kwa Kenya. Nyinyi mnatoa energy kubwa sana kutoka Lake Turkana Wind Power, na nyinyi mnasaidia pia kwa sababu nyinyi kuna livestock farming kwa sehemu hii ambayo inasaidia uchumi wa taifa letu. Nia yetu ni kuhakikisha kutoka ile bottom up economic transformation agenda ya kwamba sehemu hii imefunguliwa, wananchi wamefikiwa, ili tuweze tukabadilisha uchumi na ili pastoralist wajitolee ama wachangie katika uchumi wa kitaifa, kwa sababu sehemu hii zilikuwa zimetengwa kwa miaka mingi sana. Pia ninataka kuwasisitizia kwamba wakati mpango ya Kenya inafanywa, mpango ya masomo ya kuhakikisha shule zetu zimejengwa, Mheshimiwa Rais anafanya kazi pamoja na wabunge kuhakikisha NGCDF imewekwa imara na imesaidia kuhakikisha kwamba barabara, mashule zetu zimejengwa. Ninawaomba sana sana nyinyi pastoralist, mnaona hao watoto wadogo hawa, mnaona hao vijana mlinipatia hapa, wengi wao wanataka kazi, na ndio wapate kazi lazima pia tutie bidii kuhakikisha ya kwamba tumejenga mashule, lakini tumepeleka hao waende shule. Ninawaomba kwa heshima sana vijana wanaume na vijana wasichana, mimi ninawaomba sana tusomeshe wote pamoja, tusiwache wengine nje, wote wawekwe katika shule pamoja. Mnapeleka wasichana shule? Niliona saa zile nimeletewa msichana mmoja hapa, nikaambiwa tafutia kitu, nikaletewa vijana wakiwa wengi, usema tafutia kitu. Tunataka ifike wakati itakuwa wasichana ni sawa na wavulana, na lazima tuhakikishe wote wamesoma. Pia tukitaka tumalize, nyinyi saa hizi mnaomba NPR, mnaomba police station, mnaomba security. Tukitaka kumaliza insecurity katika sehemu hii, mambo ya pastoralist kupigana itamalizika tu tukipeleka watoto wetu waende shule, wasomeshwe, wasome, ndio wapate nafasi ya kujiendelesha kimaisha, wawache hii maisha ya kuibiana ng'ombe na mbuzi na kondoo. Hiyo itasaidia sana kupitia masomo. The long term solution to banditry in the Upper Eastern and the North Rift of Kenya is not having guns, is not having more police officers, is not having more NPR. It is about taking these young people to school and taking away the supply of human resource for banditry by making sure that they have good education and then they have an opportunity to grow themselves economically. Ninasema hivi ya kwamba tukitaka kumaliza mambo ya wizi wa ng'ombe, haimalizwi kwa kuleta bunduki, haimalizwi na NPR, haimalizwi na askari, itamalizwa na kusomesha hawa vijana. Ndio miaka 20 ijayo hakuna supply ya wale watabeba bunduki, kwa sababu kila mmoja atakuwa na masomo na kila mmoja atakuwa amejipatia riziki ya kikazi, hana haja ya kupigana na neighbor yake. So the long term solution to banditry is one, To make sure that there is proper education for these young people. Number two, the long term plan ya mambo ya banditry ni kufungua development kwa sehemu hii. Hii Lake Turkana wind power ni moja tu ya njia ya kufungua mambo ya development. Tunataka pia Lake Turkana itself itusaidie kwa mambo ya blue economy. Watu wafanye fishing in a better manner, watu wapate mambo ya tourism iendeleze kwa upande huu, ndio ilete investors ya mambo ya tourism, wajenge mahoteli, waandike watu kazi wakiwa wengi. Pia mambo ya development kwa sehemu hii ya maana ni kuhakikisha tumejenga barabara. Barabara hii yetu hii yenye inatoka huko Maralal ikuje Baragoi, ikuje South Horr na ikuje mpaka sehemu hii ya Mount Kulal na Kulal na isonge mpaka ifike North Horr, ikisonga ikienda mbele, ni moja ya wepo ya barabara ambayo Mheshimiwa Rais ako na Marshall Plan, akitafuta ile development Marshall Plan kama ile tunafanya kwa Northeastern huko. And in the long run, when this road is going to be developed, it's going to help us to combat also mambo ya banditry na watu kupigana, na itaongeza mambo ya investment katika sehemu hii. Hizo ndio part of the projects ya government yenye lazima tusukume tukitaka tumalize mambo ya banditry. Mambo ya wizi ya ng'ombe is not by accident. Ina contributiwa na underdevelopment. And that's why it is important to develop these areas if we want to make a difference in this region. Pia nataka niwaambie ya kwamba katika mambo ya usalama tunatia maanani sana mambo ambayo unatuambia. Tumekuwa na jukwaa la usalama ambaye nimezunguka Kenya mzima, nimetembelea kila kaunti. Kuna watu wengine wanakasirika na mimi ati nimezunguka Kenya mzima kwa sababu walizoea mawaziri kukaa Nairobi na wakuwa wana wakubwa wa kutembelewa katika Harambee House. Mimi nilisema instead of spending the whole day nikisikia mambo ya Marsabit kwa Nairobi, wacha nikuje nisikie mambo ya Marsabit katika Marsabit County. Kwa hivyo kwa hii kaunti yenu yote nimekaa chini na chief. Wapi chief wenu? Yes, ulikuwa kwa mkutano? Yeah, mimi ni waziri mmoja nimekaa na chiefs wote wa Kenya. Wapi assistant chief? Assistant chiefs wako hapa ama yuko alienda wapi? Ameenda training. Wapi assistant chief wa sehemu hii ama asikii Kiswahili? Wewe ndio naibu wa chief? Wewe muite. Chief na assistant chiefs wangapi wako hapa? Simameni. Wako vacant. Imetangazwa na haijakuwa filled. Yeah. For 8 years. Yes, asante sana. Thank you. Our chiefs, mimi ni waziri moja nimekaa na chiefs wote kwa Kenya mzima ikiwa na hawa. Na tumeongea mambo ya sehemu hii. Na tumesema kwamba tukitaka kusongesha mambo ya development kwa sehemu hii isonge mbele, uongozi lazima ikuwe bottom up kama vile rais alisema. Na niliona wengine hata kwa gazeti wamekasirika sana, wanasema ati huyu ameenda kukaa na watu kidogo kidogo wanaitwa chiefs na assistant chiefs, anaharibu ofisi, ofisi ni kubwa, yeye anaenda kuzunguka kwa Kenya. Wacha niwahakikishia kwamba nilizunguka counties 47. Sasa nitazunguka all the constituencies 290 ndio nione mtafanya nini. Bado mnalia tu kwa sababu ya 47 meetings. Ngojeni sasa 290 meetings ambayo nitaenda kufanya na wananchi katika mashinani huko. Nia yetu ni kuhakikisha kwamba tunasuluhisha shida ambazo wananchi wanapitia. Na kwa ile jukwaa la usalama nimesikia mambo mengi ambayo mheshimiwa wenu amekuwa akiniambia kwa Nairobi na viongozi wengine wenye wako na gavana wenu na women rep na viongozi wenye wanatoka sehemu hii. Kwanza, nyinyi mmesema kwamba mko na administrative units hapa imekaa sana. Tunataka kuhakikisha kwamba all the location and sublocation imekuwa vacant ijazwe in the next 3 months ambayo imekuwa vacant kwa miaka mingi. Mtatuona tukitangaza advertisement ya kuhakikisha those vacant locations and sublocations imejazwa. Pia kuna mambo ambayo mliomba katika kaunti hii, operationalization ya Korr sub county na ile sub county ya Jaldesa na sub county ile ya Uran. Hizo tatu mmesema tunataka tu operationalize. Ilikuwa gazetted huko na imengojea waziri wawili watatu wameenda. Sasa imefikia mimi hapa. Ninataka niwapatie habari njema kwamba kuanzia wiki hii Korr sub county tutatuma Deputy County Commissioner atakuja wiki hii. Tayari Patia yeye barua yake, sasa ataripoti katika wiki hii kukuja hiyo core sub county. Wiki mbili tatu zenye ziko mbele nitamaliziana na Jaldesa na Uran sub counties na nitaenda kutembea upande ule. Kuna pia sub counties zingine zilitangazwa, lakini kwa bahati mbaya kuna kesi kotini. Hizo kesi zikiisha, tutawatembelea tuhakikishe kwamba tumefanya inaitwa nini, operationalization. Pia mmeomba mambo mengi hapa na mnanisukuma, mnasema mnataka hii, mnataka ile. Hata mheshimiwa akitaka kukatiza, kuna mtu anasimama hapo anasema bas, simama tena, rudia, sema hiyo. Kuna location hapa mmeomba hii ya Arapal. Ya, inaitwa Arapal. Ya, hii location ya Arapal hapa. Kuna locations mingi inahitajika Kenya. Lakini kwa sababu sasa waziri nimefika hapa na nisiende bure, wacha tutatangaza hiyo ya Arapal karibuni itangazwe, ndio ikawe hii ipate hiyo location ya sehemu hii. Lakini mkuwe wavumilivu, nikitangaza ya Arapal msianze kusema na ile kona ile na ile kona ile. Hizo zingine zote tutamaliza kutangaza. Niko na mkutano katika wiki mbili ijayo yenye inaleta stakeholders wote katika wizara. Tunataka kuona ni ngapi tunaweza kuoperationalize, lakini tutaanza na hii Arapal wiki moja mbili ijayo, tutangaze, tu advertise ndio tuweze tukapata chief wa sehemu hii. Lakini kuna also sub locations na locations kwa county mzima na Kenya mzima ambayo ninashughulikia kuhakikisha kwamba tume operationalize. Pia mmesema mambo ya KPR, mkasema kwa hii location mko na KPR wawili peke yake. Mlikuwa mmependekeza a number of KPR ambayo wanataka kuandikwa upande huu. Pia chini ya mwezi moja tutakuwa tumekuja kufanya vetting na kuongeza wale KPR kwa sehemu ambazo tunahitaji wafanye kazi. Pendekezo iliyotokea katika jukwaa la usalama ni kwamba tunataka KPR wakuwe properly organized. Wakiandikwa KPR wote waelewe hawa ni officers wa serikali. Na wewe ukijihusisha na mambo ya kupigana ati kwa niaba ya jamii yako, tutakushika tukufunge, bali na kukufuta kazi tutakupeleka kotini ustakiwe. Lazima ujue kwamba kama wewe ni KPR, wewe sio ofisa ya community yako. Wewe ni Kenya Police Reservist. Umeandikwa kazi kama ofisa. Ndio tutahakikisha pia umepewa uniform na ile allowance inakuja on time na umepewa bunduki ya serikali. Lazima utumike kama ofisa wa serikali. Tumekubaliana? Na ndio maana ukisikia wengine wanafanya makosa, tunashika hawa tunanyang'anya bunduki. Na nataka niwaombe kwamba wale tutawaandika sasa, tutafanya proper vetting watoto wenu wa sehemu hii. Please jameni, muachilieni hawa wafanyie kazi serikali, sio kufanyia jamii. Wahakikishe ya kwamba wanachunga haki ya kila mmoja wa Kenya. Pia tuko na part of jukwaa la usalama proceedings yenye tumetoa ni kuhakikisha ya kwamba policy ya NPR imewekwa karibu sasa tumalize, na tutatangaza vile NPR itakuwa organized kwa Kenya. NPR wote wote penye wanatumika, they are responsible and reporting to the next police post or the next police station. OCS ama in charge wa police post ndio in charge ya NPR kwa sehemu hiyo, na lazima we account for their movements kuhakikisha ya kwamba kazi yao inakuwa accountable. Pia ninataka kusisitiza hapa ya kwamba tuko na sehemu hii mambo ya registration ya IDs. Kuna watu wengi hapa Marsabit ambao wamepita miaka 18 lakini hawana kitambulisho. Watu wangapi hapa hawana kitambulisho? Hebu inua mkono. Lakini wamepita miaka 18. Hakuna, usiogope, inua ya. Unaona ule mama ni karibu 60 ana kitambulisho. Mwingine inua mkono. Tuinue tu mkono, si hakuna aibu, kwa sababu tunataka kuwaletea. Unaogopa nani? Mimi nawaletea nyinyi ID hapa. Ya, inua mkono ndio nijue. Tutalete ama hatuleti? Inua mkono tena. Wako upande huu wengine na wengine ni waoga. Wacha niwaambie ya kwamba tuko na watu 127,000. 127,000 walipita miaka 18 kitambo sana. Wengine ni 30, 40, lakini hawana kitambulisho. Tumeleta a new technology inaitwa live capture system ambayo tumelaunch, na kwa wiki mbili ijayo Tunafanya mobile registration na tutatembea kwa kila county, na Marsabit ni moja ya hiyo counties tunatembea. Na tutahakikisha chief registrar na ule fingerprints officer atakuja karibu na nyinyi. Mkiitwa mufanye registration, please mregister. Na chini ya siku 7 mkiregister, in less than 7 days unaletewa ID yako. Unaletwa mpaka chief akuja awapatie. Kwa hivyo nataka registration ya ID mchukulie, ndio sasa nyinyi mjitokeze kujiregister kwa mambo ya kura. Mimi nawaomba pia kwamba IEBC iko tayari saa hizi inazunguka inaregister mambo ya kura. Kila mmoja wetu tujitokeze tujiregister, ndio tukue na uamuzi, tufanye kazi yetu ya kidemokrasia kwa sababu tumejiregister. Watu wangapi wanasikia kwamba watu wangapi hawajaregister hapa kwa mambo ya kura ambao walifika 18 juzi juzi? Ni wengi sana. Naona mko wengi sana. Mkitaka mkue muhesabike. Hii maneno ya kulia kila wakati, natakana tuwe katika hesabu ya Kenya. Mimi nawaomba kwamba mjitokeze mregister kwa mambo ya kupata kura. Kwa hivyo tutawaletea ID ili kila mmoja wetu mpate ID, alafu pia mregister kwa mambo hiyo ya kura ambayo mmesema. Pia mmeniambia mambo ya Lake Turkana Wind Power na mambo ya KenGen na penye itajengwa na kuhakikisha kwamba hakuna kudhulumiwa kwa jamii. Nimesikia mambo haya na nitapeleka moja kwa moja kwa rais ndio ahakikishe kwamba ameweka jamii zote pamoja hapa kwa hii Marsabit County. Pia mmesema mambo yenye inahusikana na representation kwa hiyo boards pia nitapeleka, although najua Lake Turkana Wind Power ni private, lakini tutaona vile maybe ni KenGen ndio tutataka watafute wa vijana ya pande waandike pia kazi ili wahakikishe wakuwe pamoja kwa upande ya serikali. Pia ningependa kuhakikisha kwamba mimi nitaendelea kusimama na nyinyi kwa mambo ya usalama. Nataka kushukuru County Commissioner ako hapa na timu yake, Sub County Commissioner ako hapa na timu yake. Nawashukuru kwa kazi nzuri. Marsabit kwa miaka 3 sasa imekaa salama, na ningeomba muendelee mshirikiane na wananchi kuhakikisha kwamba Marsabit imekaa salama kama kaunti mzima. Ile vita ya communities ya jamii kwa jamii tunataka kuangamiza, tunataka kumaliza. Mshirikiane na wananchi na tusaidiane. Mahali kidogo kidogo kuna shida, please tuhakikishe tumepeleka baraza. Tulikubaliana kwa jukwaa la usalama kwamba shida zote zikitokea twende pale tusuluhishe kwa hapo, tusikae kwa headquarters tukingojea mambo ya ni mambo gani tunaweza kusaidika. Tunaweza kufanya kutoka mbali, twende tufanye kwa sehemu hiyo. Mambo ile ilikuwa Eldoret juzi, na washukuru kwa sababu mlienda mkutano pale mkasuluhisha, na ningependa kwamba tuhakikishe sehemu zozote kuna shida. Hapa kwa sehemu hii ya Laisamis tumeomba kwamba Kurkum ikuwe na formed up unit, ilikuwa imetangazwa. Nimeambia IG tayari, na chini ya mwezi 2 hiyo formed up unit italetwa hapa Kurkum ndio isaidie kwa mambo ya usalama. Asanteni sana, mnaweza kuketi. Pia mheshimiwa aliomba hapa division hapa ya Mount Kulal. Sasa muende mfanye public participation, mshirikiane na county commissioner na ile locations uliomba pia na sub locations, mshirikiane. Mtaandika kama nitaona kwamba kama county commissioner na public participation itaona inafaa na ifike huko na tuone idadi na tuone kwamba inafaa, tutagazette alafu tuone vile tuta operationalize kutoka hapo. So county commissioner, shughulika na hawa kufanya hiyo mikutano kuhakikisha hiyo imefanyika. Kwa hivyo hii police station yenye mheshimiwa ametangaza kwamba ameweka tayari, niko tayari pia kuhakikisha IG ametuma team. Na kwa sehemu ya ulisema ni sehemu gani ambao watu walivunjiwa manyumba yao na Kor, ya upande wa Kor huko kulikuwa na disaster. Mheshimiwa ameniomba, ni tayari nimepigia ndugu yangu waziri ambaye anahusika na special program ambaye anaitwa Geoffrey Ruku, na tutahakikisha kwamba tumekutafutia chakula na mabati, alafu mkuje kwa sehemu hii, kwa sehemu hiyo. So mheshimiwa, asante, unaambia hawa poleni, na pia tutapanga na wewe kuhakikisha mambo hayo yamefanyika. Kwa hivyo mimi nawashukuru sana. Mambo mengi tutafanya, tutaendelea kufanya. Hiyo sub-location assistant chief wenu yuko lazima itangazwe, na mambo yote lazima isonge mbele, kwa sababu Mheshimiwa Rais ametupatia kazi Yenye tunafanya kwa kupeleka nchi yetu mbele. Basi mliniita hapa kuja harambee, si ndio? Hii mambo ingine mumeongeza, nilifikiria ni harambee peke yake. Yeah? Mumeongeza mambo ingine. Mmesema kanisa ina cost 15 million. So ninaamini kwamba mmechanga nusu, alafu sasa sisi tuchange nusu. Ambao wanaenda in job training wapelekwe training katika sehemu zote, ndio tuweze kupatia vijana wetu nafasi ya kikazi ili wasitumike vibaya na wale ambao wanafanya siasa duni. Naomba viongozi wote kutoka Marsabit, jameni, kama vile tumedumisha amani kwa miaka 3 iliyopita na tumeona Marsabit ambayo ilikuwa imewaka moto, sasa ni Marsabit ya furaha. Ninawaomba sana tu wakati huu wa kuomba kura tuhakikishe ya kwamba sisi wote tunadumisha amani, tunaweka jamii pamoja, tunaomba kura kwa amani. Hata mtu mmoja asipoteze maisha yake kwa sababu ya kupigania mambo ya kura. Mimi nawaomba na ninawaomba pia kama viongozi tushirikiane. Sisi kama wizara tunataka kufikia kila kona kwa kupeana kitambulisho. Tushirikiane kwa hii mobile registration, tuhakikishe watu wetu wote ambao wametengwa miaka mingi, hii marginalization imekuwa kwa sehemu hii ishe, kwa kuhakikisha kwamba kila Mkenya anapata kitambulisho yake pale alipo, kwa sababu tutapeleka hiyo mobile registration kits ambayo ni live capture machines kufikia wananchi kwa mashinani. Ninawaomba tushikane pamoja. Mbali na hayo pia ninawaomba wale wote wako na IDs na hawajaregister Kama wapiga kura, ninaomba sana tutumie nafasi hii IEBC imeweka ili Wakenya wapate nafasi ya kujiandikisha katika sehemu zote za Kenya, haswa katika sehemu ambazo ni marginalized areas, katika sehemu kama hizi ambayo ni expansive. Tunataka tuhakikishe Wakenya wamefikiwa katika registration ya hiyo kura. Nawapenda watu wa Marsabit, ninawapenda watu wa Laisamis, ninawapenda watu wa sehemu hii ya Mount Kulal, na ninawapenda kanisa hii yetu ya AIC kwa sehemu ya Marsabit. Hata ile maneno mmetangaza, hata ile mmetangaza kwamba Bishop wetu Lemadada, Bishop Daniel Lemadada anataka gari, msiniwache nyuma, ya, mnahakikisha hata mimi siku hiyo nitoe kitu, ya, kwa mchango ya kuhakikisha
Haya. Haya. Okay.
kwamba Bishop amepata gari. Si namna hiyo?
Asante.
Ndio injili ikifika huko, unajua injili ikifika huko hata Mungu ahesabie mimi. Mtu mmoja akiokoka kwa sababu Bishop amefika, hata Mungu anihesabie ka kitu, nikifika mbinguni nipewe taji.